Kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa kazi alizozifanya sisi tulilipokea na kulirasimisha kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupitia kura tutamchagua kwa kura nyingi za kishindo, na wabunge wetu watakaokuja na madiwani wetu watakaokuja. Wamesema wenye viti wa vijiji hapa, wamesema wenye viti wa vitongoji kwamba kazi yetu sisi ni kwenda kupambana na kuwaeleza wale wenzetu waliozoea kugoma, wanaopiga kelele asubuhi, usiku na mchana, kwamba kazi anayoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupitia viongozi wake hawa ambao wanashirikiana nao asubuhi, usiku na mchana, hawatapata kura hata moja. CCM oye! Mfano mzuri tu, tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, wamepiga kelele huko, walifikiri watazila kama kipindi kile cha Magufuli, tukawa tunawabembeleza waingie kwenye 18 zetu, lakini walichokipata nadhani wamekiona na wanaelewa na waendelea kukiishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kama semaji la chama mwenye siasa zangu nimejipanga kwa kupitia ninyi, na ninyi ndio mnaonipa kiburi cha kusimama hapa nikasema hakuna mpinzani yoyote atakayepata nafasi ya udiwani, hakuna mpinzani yoyote atakayepata nafasi ya ubunge, nafasi ya urais ilishapita. CCM oye! Msasani oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunatimiza miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, ambapo kilizaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977. Sasa nilikuwa najiuliza vyama vyao vimezaliwa lini? Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuna utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini je, wao wana ilani gani ambao wanaitekeleza? Mheshimiwa Mwenyekiti, tukisimama hapa sisi ndio tunaipa maelekezo serikali ambayo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tukisimama hapa tunataka vitu vyetu vya Chama cha Mapinduzi vifanikiwe kwa kuiagiza serikali. Sasa wao wanaiagiza serikali ipi? CCM oye! Wazazi wangu wale wasiwadanganye, wamepata presha kubwa sana, wanahangaika, hawana pa kugusa, kwa sababu ukianza kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia Dkt. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi makubwa akishirikiana na Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Anthony Albert Mwantona, lakini pili akitatu akishirikiana na Robert Mwakapesa ambaye ni diwani wetu, sisi tulimpa ilani. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na nataka niseme hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakoelekea sasa, tunaelekea kujipanga kwa ajili ya kazi maalum ya kuweza kushinda nafasi ya urais, ya kuweza kushinda nafasi ya ubunge na ya kuweza kushinda nafasi ya udiwani. Sasa wao sijui watagombea kwenye nafasi gani na wakashinda. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, tukikaa jukwani sisi kazi yetu ni kueleza mazuri ambayo mnayasimamia nyinyi kama Chama cha Mapinduzi, na ninyi ndio mabosi wetu, na kuzisema zile kazi zilizofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa wao wanasimama jukwani wanakisema nini na wanajadili nini? Barabara bora. Hii nchi ni nchi ambayo inataka wananchi wanywe maji masafi kama tenki lilivyotengenezwa na muda si mrefu linaweza kuaccommodate maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii nchi ni nchi inayotaka kutumia umeme na nishati safi muda wote. Sasa sisi tumemsimamisha mgombea wetu Dkt. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza ili waendelee kuitengeneza serikali hii kupitia Chama cha Mapinduzi. Sasa wao wataanza kuhangaika huko, wamsimamishe nani? Na sisi kama wajumbe wa mkutano mkuu tulishamaliza kazi, tukasema makundi tunayavunja leo leo, kwa sababu sisi sio sehemu ya makundi. Sasa angalia wao huko wanapogombana, wanapigana asubuhi, wanapigana mchana, wanapigana usiku, lakini ukiwakuta hapa wanapiga stori, wanakunywa kahawa, lakini kumbe wamedhulumiana huko. Huyo ameshinda kwa dhuluma, huyo anataka nafasi yake, na kile wanachokifanya ni kwa sababu ya kutokuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuiongoza nchi. Kwa sasa sisi hatuhangaiki nao, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna muda wa kuhangaika nao. Tunawaacha waendelee kuvurugana, tunawaacha waendelee kugombana, wakati sisi tunachapa kazi, tunasonga mbele. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa diwani amesema hapa kuhusu swala la mikopo ya 10% na vikundi 7 mpaka sasa vimepata. Naomba nitumie tena hadhara hii kumwelekeza Mheshimiwa diwani kwanza kwa kazi kubwa aliyofanya, nikupongeze. Lakini pili, Mheshimiwa diwani, tunaenda kupambana kwa ajili ya kuwaweka haya majembe yetu matatu, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa Rais. Sasa mikopo na vikundi viongezeke hapa. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa diwani ana haki ya kuwahudumia hawa wananchi masaa 24. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima ni declare interest, na lazima niseme wazi. Nimehudhuria mabaraza ya madiwani. Huyu mheshimiwa mimi sikumfahamu, lakini nilipoingia siku moja nimekuta madiwani kama watatu wanaongea mpaka wanagonga meza. Nikamwambia huyu mheshimiwa ni Mheshimiwa Robin Mwakapesa huyu, lakini kile anachokiongea kinatoka ndani ya moyo wake, lakini kile anachoongea kimebebwa na kutoka kwa wananchi wake. Kwa hiyo sasa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti tumsimamie vizuri wakati anaendelea kumaliza huu muda wa mwaka huu, na akitaka kuendelea huku basi sisi hatuwezi tukakataa, kwa sababu kama anaendelea basi ataendelea, kama anakuja wengine basi waendelee kuja, lakini tutawapokea. Lakini sasa kama nilivyosema, sisi kazi yetu ni kuwapokea watu wengi kwa sababu ni viongozi wa chama. CCM oye! Siasa za mwenezi oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Yupo kakaangu mmoja hapa anacheka na tabasamu, kakaangu Yasima Mtombe, tumetoka naye mbali sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama Chama cha Mapinduzi tuchukue fursa hii kukupongeza kwanza. Mheshimiwa Maxon Moses Mwakipunga amenipa vinatamani kujifungia, na muda si mrefu vile vyama vitajivunja. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Baada ya kulisimamisha lile jembe, Dkt. Samia Suluhu Hassan, kila mtu akaanza kutafuta kusemea kukimbilia kwamba hao wametuweza. Na ndio maana ukianza kuangalia tukasema jambo letu lazima liishe leo leo, na sisi lazima tuvunje makundi. Wao walijua kabisa kwamba labda watatafuta watu wengine wa kuwapitia ili waweze kutuvuruga, lakini Chama cha Mapinduzi kina watu wenye weledi na wenye akili kubwa. CCM oye! Oh, sijui wamekiuka katiba. Katiba aliyetengeneza ni nani? Si ni sisi. Tuna uwezo wa kuibatilisha. Ile ni manifesto. Tunaweza tukaitengeneza kwa kipindi hiki, tukaitengeneza kwa kipindi chake, ili mradi viongozi wakuu, wajumbe wa mkutano mkuu taifa, wakaielekeza halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi taifa, CCM oye, na kuielekeza kamati kuu ya halmashauri kuu taifa kwamba tunataka jambo lifanyike na likamilike leo leo. CCM oye! Sasa wewe utampinga nani? Kwa sababu vyama vyao havina viongozi, wao wanapelekana tu. Sisi tuna viongozi ambao wametulea, wametufikisha hapa, tunaenda kule. Na ndio maana baba anaposema, akisema baba lazima utii na usikilize, kwamba nasema hiki, manufaa yake ni haya na baadaye itakuwa hivi. Ukikiuka tu basi umepotea. Basi sisi tuliwasikiliza wazee wetu kwanza, baada ya kushauriana pale, na tukakubali kwamba sisi hatutoki humu ndani mpaka pachimbike, jambo lazima likamilike leo leo. CCM oye!